Na leo mimi nimekuwa hii Kakamega yenu tangu juzi, sawa? Kwa sababu nimesema ile kazi mlinipatia ya Kenya hata inaweza kufanyika nikiwa hapa Kakamega, si ndio? So mimi niko hapa wiki moja ama wiki mbili hivi, lakini nasukuma ile kibarua mlinipatia, si ndio? Na hata naweza kukaa wiki tatu, kwani nikikaa wiki tatu hapa Kakamega iko makosa? Pengine mnaweza kunipangeko, nani anajua? So kwanza nimeshukuru sana. Jana nilienda huko Busia, leo nimeenda huko Bungoma, lakini hata na hivyo nilisema lazima nipitie hapa kwa sababu kuna barabara nilianzisha ikakwama, si ndio? So ndio nimekujia hiyo barabara ya kutoka Mumias kwenda mpaka Musanda. Mnajua hiyo barabara wakati nilikuja 2014 nikaanzisha ile ilikuwa inatoka Sigalagala kwenda Sabatia kuteremka Musanda kwenda Sigomere mpaka ifike Unguja. Hiyo barabara tumemaliza, si ndio? Lakini kuna hizi mbili ama tatu tulianzisha ikakwama. Hii yenu hii yenye inatoka pale Ibokolo pale chini, si ndio? Sasa nasikia imekwama hapa Malaa, kabla ya Malaa, si ndio? Huyo contractor ni mtu bure sana, ni mtu bure, lakini mimi nitamkaza. Nimemwambia, nimepatia mambo mawili, aidha atengeneze barabara ama aende achome makaa. Hakuna haja ya kukaa hapo katikati, sio kama tunaelewana. So leo ndio nimekujia hiyo barabara na nimeambia contractor pale, sasa nimemtafutia pesa huyo contractor amalize hiyo barabara kabla ya Disemba mwaka huu, amalize. Tunaelewana? Unajua imekaa karibu mwaka tatu barabara mahali kidogo 17 kilometers 3 years, kwa sababu wale majamaa walileta mambo ya upuzi, wakaleta sijui BBI, oh rege, sijui nini, barabara ikakwama. So ndio nimekuja kukwamua. Tumekubaliana na hii barabara yenu. Mimi nataka niwahakikishie kutoka hapa, huyo contractor nimemwambia awache ile kazi ya kutoka ya huko juu, kutoka ile ilikuwa inatoka Lurambi kwenda Navakholo kwenda mpaka Musikoma, nimemwambia awachane na hiyo, ameshindwa, si ndio? Sasa nimemwambia akuja ang'ang'ane na hii, lakini akishindwa hata na hii nitamfukuza kabisa. Tunaelewana? Na ndio nimekuja kusupervise hiyo kazi kwa sababu mimi nataka hiyo kazi ifanyike. Tunaelewana? Vile vile nimekuja hapa tangu jana. Jana pale Kakamega nilianza ujenzi wa affordable houses hapa Kakamega. Hapa Kakamega phase 1 tunataka kujenga nyumba 20,000 phase 1 Kakamega County. Na hiyo inahitaji vijana kati ya 30,000 na vijana 30,000 na 40,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana, mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari? Jana nimeanza pale Milimani nyumba 4,000 ya kwanza. Hapo tunahitaji vijana kati ya 10,000 na 12,000. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mtafanya ile kazi itapatikana? Ndio nimekuja kuanzisha jana na nitarudi hapa tena mpaka tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kakamega na Kenya wako na ajira, kwa sababu ni haki yao kwa mpango ya serikali. Mimi niliwaeleza wakati ya kampeni ya kwamba tutapanga ajira hawa vijana. Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nimefika hapa Kakamega kuanzisha County Aggregation and Industrial Park ambayo tumekubaliana na gavana wenu, tunaweka milioni 500 na huyu baraza wenu, huyu gavana.
Kuanzisha Wednesday. Na mbali na hiyo county aggregation, hiyo county aggregation ndio itatusaidia kupanga ajira ingine ya hawa vijana. Pale kwa County Aggregation Industrial Park tutaweka cold rooms, tutaweka storage, tutaweka common user facility ya agro processing na value addition na manufacturing, ndio tuhakikisha kwamba mazao yetu ya kilimo inapata faida, mkulima aweke pesa kwa mfuko, mazao yetu pia izalishe ajira ya hawa vijana, si ndio? Tunaelewana? Na ili kusupport hiyo County Aggregation Industrial Park, vile vile tunajenga soko zingine 12 Kakamega County. Hapa Malaa tunajenga soko mpya, tunaweka pale kati ya milioni 50 na milioni 100 ya kujenga soko hapa Malaa. Tunajenga soko Masingo hapa town, hapa Lurambi. Tunajenga soko ingine hapa Matungu mahali inaitwa Musamba. Pia hapa Mumias West tunajenga soko mpya pale Kuhuru.
Wawa.
Chekalini tunajenga soko mpya pale Lugari. Fafaro tunajenga soko mpya pale Likuyani. Hapa Shinyalu vile vile tunaipangia soko mzuri. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kama ni mama mboga anafanya kazi mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna heshima na mahali kuna usafi. Tunaelewana watu wa Kakamega?
Wakuchama.
Tulikubaliana hii kazi tutafanya pamoja. Hiyo ndio kazi tumepanga, na mimi tayari soko yenu ya Malaa tumetangaza, tunatafuta kandarasi.
Wakuchama.
Soko ya Buhuru tumetangaza, hiyo ya Chekalini tumetangaza, ile ya Fafaro tumetangaza. Hizi zote tumetangaza kwa sababu we want to make a difference katika biashara ya wananchi, na kila mtu afanye kazi mahali kuna heshima. Tunaelewana? Mimi narudi hapa tena mambo ya affordable housing. Mimi narudi hapa tena kwa sababu tumekubaliana na wabunge wenu ya kwamba pia hawa vijana lazima tuwapangie ajira pale katika kila ward. Nataka mnisikize vizuri, kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali tutapeleka internet, tutakuwa na kompyuta 200 300, ndio tupange digital jobs ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tumeongea na Wamarekani, tumeongea na Wajerumani, tumeongea na watu wa UAE na Saudi, na tumeongea hata na watu wa Canada, wako tayari kupanga ajira ya hawa vijana wetu. Lakini vijana hawa lazima tuwafundishe kompyuta ndio wafanye kazi hiyo, digital jobs. Wanafanya kazi wakiwa hapa Kakamega, lakini wanafanya kampuni iko Marekani. Nyinyi vijana mko tayari?
Wakuchama.
Nyinyi mtashindwa kufinya kompyuta?
Wakuchama. Wakuchama.
Eh?
Wakuchama bwana.
Mtashindwa?
Wakuchama.
Ama mko tayari?
Asola.
Mko tayari mpange hiyo kazi?
Asola. Wakuchama.
Ndio mimi nataka niwaambie kwa heshima kubwa, mambo ya Mumias nimetangaza, mimi nasuluhisha mambo ya Mumias. Wakati nilisimama hapa niliwaambia mambo matatu, ya kwamba Mumias haitauzwa ati kwa sijui privatization, ati mtu ahame nayo, hii haiwezekani. Mumias ni mali ya wananchi wa Kakamega. Sijui kama tunaelewana.
Kabisa.
Jambo la pili, mimi niliwaambia madeni ile yote ambayo iko Mumias nitafutilia mbali hiyo madeni, tayari tumeapprove kwa cabinet.
Uko sawa. Uko sawa.
Tumeelewana?
Hey.
Sasa nimepeleka bunge madeni yote ya kampuni tano za serikali ikiwemo ya Mumias na Nzoia bilioni 117. Hiyo madeni yote tumesema kama serikali tunaifutilia mbali, ndio kampuni hiyo iwe ni kampuni ambayo haina madeni.
Kabisa.
Ninyi mnanielewa? Jambo la tatu, kuna makateli, wakora, matapeli wako pale.
Baborere.
Sijui huyu anapeleka huyu kotini, mwingine anasema sijui alinunua ile Cogen facility hapo.
Waambie. Hey.
Oh, mwingine alisema alifanya nini. Mimi nimewaambia hawa watu wote, hakuna mtu ako na kitu hapo.
Baborere.
Hawa watu wakora wote watoke.
Baborere.
Ninyi mnanielewa?
Waambie.
Nimewaambia hawa watu wote hapo watoke.
Waambie.
Hiyo kampuni ni kampuni ya wananchi na tutaipangia upya.
Hey. Kabisa.
Hakuna kesi tuta entertain hapo. Kesi watoe na wao wenyewe watoke.
Baborere. Kabisa.
Nyinyi mnanielewa?
Hey.
Tunaelewana?
Hey.
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, aidha wahame Kenya ama nitawaweka jela Kama wasafiri waende miguu. Jameni, jameni, si wametusumbua ya kutosha hapa Mumias? Mnataka waendelee kutusumbua? Hapana, tawe, hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Ama namna gani? So mambo ya Mumias nimemwambia huyu gavana wetu atapanga conference hapo. Atatuma watu wa treasury, atatuma watu wa wizara, tukubaliane vile Mumias itasonga mbele. Tumekubaliana jameni? Paulile. Tuko pamoja? Tutatembea pamoja. Lakini jambo moja mimi nataka mnisaidie. Mimi kazi yangu nitapunguza gharama ya mbolea na nitapunguza gharama ya mbegu na tutahakikisha kwamba mbegu inafika hapa Shianda, ile ya Shianda. Tumekubaliana na gavana Barasa. Tumekubaliana? Ile mbolea ilikuwa shilingi 7,000, sasa tumeteremsha mpaka 2,500. Na ile cereals iko huko Kakamega, sasa tumesema store ifunguliwe hapa Shianda. Ndio watu wa Shianda wapate mbolea yao hapa karibu. Nyinyi mtasaidia kuzalisha chakula jameni?
Hapo uko sawa
Si mtasaidia kuzalisha chakula?
kabisa.
Ndio tuondoe njaa. Ndio mimi nawaambia wale jamaa wengine, hata kama nyinyi ni hodari kiasi gani, hata kama nyinyi ni wanganga kiasi gani, huwezi kuvaa sufuria kwa kichwa ati ndio bei ya unga iteremke. Sasa nikuulize wewe, mtu wa Shianda hapa, kuna mtu ukivaa sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga ndio itashuka?
Hakuna,
Sio ni upuzi ama ni ujinga ama ni yote mbili?
hakuna. Hasala,
Hiyo watu ni bure kabisa.
hasala,
Jameni, sasa unajua mimi niliwaambia wale watu hakuna vile wanaweza kunishinda. Kwani mtu ya kitendawili mnaona kweli kama ni mtu ya
hakuna, hakuna.
siku hiyo walikuwa na Uhuru Kenyatta na msupport. Wako na ile kitu walikuwa wanaitwa system. Oh, wako na sijui deep state. Oh, sijui wako na machinery. Oh, sijui ni nini. Lakini niliwaambia hawa hawawezi.
Unawapanga,
Na niliwaambia nitawamalizia asu.
uliwapanga, uliwapanga. Hasala, hasala,
Ama tuliwamaliza. Sasa hii bado anazunguka. Oh, ati saba ifunguliwe. Sasa my friend, sasa siku ile mlikuwa na serikali, mko na system sijui nini.
hasala,
Mbona hamkufungua saba siku hiyo? Sasa mnakuja kunisumbua nini?
hakuna
Sio kama si nyinyi mlimaliza hiyo kazi tarehe 9 mwezi wa 8.
kabisa.
Si mliamka mapema mkapiga kura? Si mlimaliza ya MCA? Ya mbunge mlimaliza? Senator mlimaliza? Gavana mlimaliza? Ya rais mkamaliza? Lakini hata nyinyi mulinipunguzieko. Sawa tu. Sawa. Lakini hiyo kura yenu ni ya maana kwa sababu ndio ilifanya nikapita hawa jamaa. Tunaelewana? Na unajua mtu kama Cleo, si Cleo yuko hapa? Si walikuwa wanashindana na Barasa. Lakini huyu Cleo wakati matokeo ilitangazwa alikubali. Akaunga mkono Barasa kwa sababu yeye ni mtu muungwana. Wale majamaa wengine hawaamini matokeo ya uchaguzi, hawaamini Mungu, hawatoi sadaka, hawafanyi chochote. Sasa ndio mambo yao inaendaga kombo.
Leo ni salamu yako
Nyinyi mnanielewa? Shianda tunaelewana? Sasa mimi nauliza nyinyi, si sasa tupange jameni ajira ya hawa vijana na tuzalishe chakula, tuondoe njaa na tupange mambo ya Mumias, muweke pesa kwa mfuko.
kabisa.
Iko haja ya kulumbana mambo ya siasa tena?
Hakuna,
Iko haja ya kusumbuana na maandamano?
hakuna.
Hawa jamaa nimewaambia mambo ya maandamano ya fujo haitafanyika tena Kenya. Mambo ya kuleta fujo, kuchoma lami, kuharibu mali ya mama mboga, kuharibu biashara ya watu, kuharibu mali ya umma, kulete fujo, kusabotage uchumi ya Kenya, hiyo maneno haitaendelea Kenya hii.
Wangoje Nairobi.
Sio kama tunaelewana? Na nimewaambia nitawakalia ngumu. Hapana, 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 hapana. Hapana. Kwani nyinyi mnataka mtu aendelee kuchoma lami?
Hakuna,
Nyinyi tunahangaika kutengeneza lami, kuna mtu anakuja kuchoma?
hakuna.
Ah, hiyo watu waache upuzi. Ndio. Namna hiyo ama namna hiyo?
Mnyoroshe.
Nakubali tuwachane na maandamano hii ya fujo ya kuleta hasara. Wangapi wanasema tunapinga maandamano ya fujo? Kabisa. Na tutawaambia watu wa Shianda wamesema msilete maandamano hapa. Tuko pamoja kwa sababu imekuwa jioni, si ndio? Na mimi sitaki mtu, bibi ya mtu atoke hapa alafu asemekane alikuwa kwa mkutano yangu alafu mambo imefanyika. So wacha nimalize haraka, si ndio? Tuko pamoja. Hapa tuko na gavana wetu Mheshimiwa Barasa. Hapa tuko na ndugu yetu Wangwe, mbunge wetu wa ng'ambo hiyo ya kutoka hapa Navakholo. Pale tuko na Shinali, mbunge wetu wa Shinali, wa Ikolomani. Tuko na mbunge wa Shinyalu hapa Bwana Ikana. Tuko na Secretary General wa UDA Cleophas Malala. Tuko hapa na Boni Khalwale, seneta wetu bullfighter mwenyewe. Tuko hapa na Sloya, mbunge wa kutoka kule Sabatia. Tuko na mama wetu Beatrice Inyangala, Principal Secretary wetu wa mambo ya masomo ya Kenya. Tuko na Malulu Injendi, mbunge wetu wa kutoka Malava. Tuko na Beatrice Adagala, mbunge wetu wa kutoka Vihiga wa kina mama. Tuko na Mwenesi ambaye ni CAS wetu. Tuko na Nabulindo, mbunge wetu wa Matungu hapa. Tuko na Beatrice Elachi, mbunge wetu wa kutoka Dagoretti kule North. Huyo mama ako chonjo sana. Unajua kuwa mbunge Nairobi sio kazi rahisi, si ndio? Haya, alafu niko na Riggy G. Riggy G. Awasalimie. Haya, Riggy G, salimie kwa hao wangwana.
Mlemeswa, Mlemete, watu ya Shianda muko salama? Mimi ni mtu hapa Shianda. Unajua zamani nilikuwa nafanya kazi hapa Kakamega miaka ya hapo, na nilikuwa siku hiyo natumia ile kitu ya kutafuta usingizi. Si mnajua ile kitu ya kutafuta usingizi? Sasa nilikuwa nikitoka Kakamega kuona DC na ifika hapa Shianda na chapa tatu. Alafu naenda nikifika Malaa naongeza mbili. Nikifika Nambacha ingine mbili. Nikifika Navakholo nimelala. Lakini sasa bibi yangu akakuwa pasta, nikaokoka, nikawachana hiyo maneno. Nyinyi mngali mnatumia ama mliokoka? Mliokoka ama mnatumia? Kwa hivyo tumefurahi kuona rais wetu. Lakini nyinyi mliangusha rais wangu. Kwa sababu nyinyi, rais amekuja hapa amefanya maendeleo. Amejenga kanisa, amechangia kina mama, amesomesha watoto, amenunua basi. Ile mzee akitendawili anakuja hapa anasema kitendawili, mnampatia kura yote. Hiyo 5 years. Sasa nyinyi watu ya Shianda, mkipanda mahindi mwaka huu ikose kumea, mwaka ujao mpande ikose kumea, mwaka ya tatu si unabadilisha? Si unabadilisha? Sasa hii mzee mliunga yeye mkono 97 akaanguka. Mkaanguka pamoja. Mkaenda 2007 akaangushwa na Kibaki, mkaanguka na yeye. 2013 akaangushwa na Uhuru. 2017 akaangushwa na Uhuru tena. 2022 akaangushwa na Ruto akachora kamutu. Sasa hapo mbele mko na biashara na hiyo mtu. Mtabadilisha? Mtaunga huyu mkono? Huyu rais wetu. Wangapi wanasema William Ruto, William Ruto, William Ruto? Asanteni sana.
Haya, niko na Omwami Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary wetu wa DVD.
Hii ni Shianda. Hawa watu wote nani imebaki nyumbani? Haya, sisi tunasema tuko na Mheshimiwa William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Si tulikuja hapa tukasema mambo imebadilika Kenya.
Waambie wasome hakuna kazi. Wamanya.
Chino chirukha chiri. Kana mayoni kaulunjire kapurukha ta. Anapesa kefu babayira kano. Kachota mafura. Chino cha kawaida.